God, tumefurahi asubuhi ya leo kuwaletea ibada yetu ya Kiswahili. Tunaomba mkaweze kujiunga pamoja nasi tunapoenda kumsifu Bwana na kumpa sifa, maana anastahili hata wakati huu habadiliki, yeye ni Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Acha nione tu makofi kwa Yesu. Habadiliki, yeye ni Mungu, jana, leo na hata milele. Anabaki kuwa Mungu zaidi ya yote, anabaki kuwa Mungu Alfa na Omega, ubarikiwe.
Mchana wa leo, asante kutupa kibali ya kuweza kusikiza neno lako. Tunakushukuru kwa wenzetu ambao wako manyumbani, pia tunawakabidhi mikononi mwako ya kwamba Mungu ukaweze kuwalinda na ukaweze kuwahifadhi, ukaweze kuwainua, ukaweze kuwapigania. Afya yao Bwana ukaweze kuidumisha. Mapenzi yako yakatimie ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Tunaposikiza neno lako Bwana, ukaweze kufungua masikio yetu ya ndani, neno hili likaweze kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa kuwa Mungu ametuwezesha tumeweza kupatikana katika nyumba yake. Haleluya. Nataka nikaweze kuzungumzia kuhusu uaminifu wa Bwana ama uaminifu wa Mungu hata katika maisha yetu, wakati huu ambapo tunamtarajia Mungu kuweza kututendea mambo makuu. Hatuna budi bali tukaweze kujikumbusha jinsi ambavyo Mungu wetu anazungumza katika neno lake. Kitabu chetu cha msingi tutatoka katika Kumbukumbu la Torati ama Kumbukumbu la Sheria mlango wa 7 mstari wa 6 hadi wa 9. Biblia inasema hivi: kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana amewapenda na kwa sababu Bwana alitaka kuitimiza uwapo wake aliyowapia baba zetu, ndio sababu Bwana amekutoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu anazungumza kwa taifa la Israeli. Unakumbuka vizuri katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alimwahidi Abrahamu akamwambia kwamba aliwapenda wana wa Israeli kwa sababu ya agano lake na Abrahamu. Wakati Mungu alimwambia Abrahamu kwamba nataka uende ukanitolee Isaka kama dhabihu, mwana wako wa pekee. Na Abrahamu akamtii Mungu, akaenda akamtoa Isaka kama dhabihu. Na Mungu akasema kwamba kwa sababu hukumzuilia mwana wako wa pekee kwangu, basi ninaapa kwa jina langu ya kwamba kukubariki nitafanya nini? Nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba katika hili kitabu ambacho tumesoma, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Sisi Wakristo kama wana wa Israeli, sisi pia Mungu ametuteua sisi kuwa taifa takatifu. Haleluya. Watu ambao wanamjua Mungu, makuhani ambao wa kifalme. Maana Biblia inasema kwamba sisi ni uzao wake Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba sisi tumechaguliwa kuwa watu ambao ni watakatifu, taifa ambalo lafaa kumtukuza Mungu, kanisa la Bwana. Biblia inasema kwamba Mungu alipendezwa sisi si ya kwamba tulikuwa watu wazuri. Wale ambao tunasikia tunajua ya kwamba hakuna yeyote ambaye aliokoka akiwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote kwa sababu ya upendo wa Mungu, Mungu ndiye alikuja akatuokoa, akatukomboa. Unapoangalia mfungwa wa Misri, wana wa Israeli katika nchi ya Misri, inalinganishwa na sisi mfungwa wetu katika hali ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba mstari wa 8 ni kwamba bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kutimiza uwapo wake Aliyowapia baba zenu, ndio sababu Bwana amewatoa kwa mkono wa nguvu. Kwa hivyo sisi ambao tumeokoka, tumeokoka kwa sababu Mungu alitupenda. Na kuna kiapo ambacho Mungu alikula akimwambia Abrahamu kwamba kwa kupitia kizazi chako mataifa yote yatabarikiwa. Na hii kizazi ni nani? Ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo upendo wa Mungu ndio umefanya kwamba sisi tumeweza kuokolewa. Biblia inasema kwamba kwa mkono wa nguvu Mungu aliwaokoa wana wa Israeli kutoka kwa mikono ya Farao. Vivyo hivyo kutumia Yesu Kristo Mungu ametuokoa kutokana na kazi ya giza. Na jinsi ambavyo sisi tunajua mambo yote ambayo si mazuri, tunajua mwanzilishi ni nani. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu aliumba mbingu na nchi, kila kitu kilikuwa kizuri, na hata alipotazama akasema ni kizuri. Kwa hivyo unaona ya kwamba magonjwa, shida, dhiki, matatizo, mwanzilishi wa haya yote tunajua kwamba ni Shetani. Kwa hivyo Biblia inasema basi jueni kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu mwaminifu. Haleluya. Biblia inasema kwamba Mungu wetu ndiye Mungu mwaminifu. Kuna watu wanaamini vitu vingi, lakini Mungu anasema kwamba tujue kwamba yeye ni mwaminifu, maana unaposoma Biblia, ahadi zote ambazo aliahidi Mungu aliweza kuzitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ambao tunakaa wakati huu tunajua ya kwamba mambo ambayo yanafanyika, Biblia ilifanya nini? Ilitabiri. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Mungu ni mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kando na Mungu kutupenda sisi, Biblia inasema kwamba wale ambao wanashika amri zake Mungu hutimiza agano lake. Sisi ambao tunamcha Mungu, sisi ambao tumeokoka, tumezishika amri za Mungu. Haleluya. Kwa hivyo kwa kukubali wokovu na kupeana maisha yetu kwa Kristo, Biblia inasema kwamba sisi ni wateule, ambapo dunia hii si makao yetu. Yesu akasema kwamba tukae duniani humu kama wapita njia. Maana anasema kwa sababu alisema ulimwengu huu utatuchukia sisi zaidi, kwa sababu sisi ni wafuasi wa nani? Wa Kristo. Lakini akasema jitieni moyo ama msife moyo. Kwa sababu gani? Mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Na yeyote azaliwaye kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ameushinda ulimwengu. Kwa hivyo Mungu wetu, tunapozungumzia kuhusu uaminifu wa Mungu ni kwamba hata changamoto zikija, neno la Mungu halibadiliki. Hata mambo yakiwa magumu, neno la Mungu halibadiliki. Ikiwa wewe wamwamini Mungu, basi yafaa ujue ya kwamba yale ambayo Mungu amenena katika Biblia ambayo unayajua na unayaamini, hakika yataweza kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunasema kwamba uaminifu wa kibinadamu una upungufu fulani. Mwanadamu hana uwezo wa kubakia mwaminifu usiku na mchana. Biblia inasema kwamba yule Mungu ambaye tunamwamini hasinzii wala halali. Kila mara anawatazama wale ambao ni wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wanadamu, ahadi zetu na makubaliano yetu mara nyingi hubadilishwa na jinsi ambavyo hali ilivyo. Mtu anaweza kuambia leo nitakutumia pesa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikifika kesho akwambie, ndugu, si unaelewa vile hali ilivyo, hii mambo haiwezekani. Amen. Ama mtu atakwambia kwamba nitakufanyia jambo fulani, ama nitakupeleka safari fulani, ama nitakufanyia kitu fulani, lakini wakati mambo yanabadilika, hali ya mazingira inabadilika, anakwambia haiwezekani. Lakini Biblia inasema ya kwamba usiku na mchana neno la Mungu limeshatimia. Bwana Yesu asifiwe. Halibadiliki. Hata Yesu akasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu litafanya nini? Litasimama. Ni kwa sababu wakati Mungu amenena, Mungu ametenda. Praise God. So unapomwamini Mungu jinsi ambavyo amesema, utaanza kuona Mungu akiweza kutenda mambo katika maisha yako hata wakati hali inakaa ngumu.
Kwa hiyo tunasema uaminifu wa mwanadamu hawezi tegemewa. Amen. Kwa hiyo unaona Mungu alikuwa mwaminifu kwa wana wa Israeli kwa sababu ya agano lake na Abrahamu. Katika kitabu cha Wagalatia, Paulo anaandikia Wagalatia akisema ya kwamba sisi ambao tunamkubali Kristo tunafanyika warithi pamoja na Abrahamu baba wa imani. Kwa hivyo inasema kwamba wale ambao ni wa imani ndio wana wa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. So unaona kwamba sisi kiapo ambacho Mungu alikula akimwambia Abrahamu kwamba kukubariki nimekubariki, hata sisi kinafanya kazi ndani ya maisha yetu. Amen. Kwa sababu gani? Agano ambalo Mungu aliweka na Abrahamu ndilo lilimfanya yeye akaenda Misri, akaweza kuwakomboa wana wa Israeli kutokana na minyororo ya ufungwa wa nani? Wa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata sisi ambao tumeokoka tunafanyika warithi na Abrahamu. Ahadi ambazo Mungu alimwahidi Abrahamu ni ahadi zetu kwa imani. Sisi tunazipokea kwa imani. Wana wa Abrahamu, kizazi cha Abrahamu kianza na Isaka, hawakuteseka hata wakati wa njaa. Haleluya. Hawakuteseka hata wakati wa vita. Mungu amezidi kupigania wana wa Israeli hadi wakati huu. Na sisi ambao tumeokoka ni wana wa Abrahamu kwa imani. Kwa hivyo ulinzi ni haki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni nini kinaendelea, sisi tunaamini ya kwamba Mungu anatulinda na Mungu ametuhifadhi. Kwa hivyo hata wakati mambo yanakuwa magumu, ni sisi kujua ya kwamba aliyenena ako na uwezo wa kutimiza. Pia jambo lingine ambalo nafaa uelewe ni kwamba unajua, wakati kuna changamoto kama hizi, mara mingi hata sisi Wakristo tunaweza anza kulalamika kama watu wasiomjua Mungu, ya kwamba niko na hii changamoto, kwangu niko na hii shida, kwangu kuna yaani, wakati watu wanalia. Wacha nikwambie kwamba unaweza kuwa hauna kazi saa hizi, unaweza kuwa kwamba haulipwi fedha jinsi ambavyo ulikuwa unalipwa. Yaweza kuwa maybe matumaini, matarajio yako hayaambatani jinsi ambavyo ulitarajia. Malengo yako ya mwaka huu labda hayatimii. Kwa sababu gani? Kuna mambo kadha wa kadha ambayo siku hizi hayaendi, biashara imesimama, kusafiri kumesimama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niseme ya kwamba Mungu wetu ako na uwezo wa kukupitisha katika hiyo hali. Yesu akasema ya kwamba ikiwa tuko na mavazi, tuko na chakula, tushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa Mungu ametupa afya, watu wanatumia pesa mingi kuweza kupona. Haleluya. Lakini sisi Mungu anatuahidi afya bila malipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaona ya kwamba ikiwa wewe ni mzima unapumua, ni sababu ya kumwambia Mungu asante. Ikiwa wewe angalau umepata chakula, angalau familia yako unawaona wako wazima, ni sababu ya kushukuru Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hata wakati wa changamoto kama hii, Mungu bado anatimiza ahadi zake. Na by the way, wale watu ambao wanamwamini Mungu wako na uwezo wa kunawiri zaidi hata wakati wa changamoto kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati wa shida ndio Mungu anajitukuza. Biblia inasema kwamba kuna wakati fulani katika Wafalme wa Pili kulikuwa na njaa katika nchi ya Israeli. Na Biblia inasema ya kwamba ilifika pahali ambapo hata wamama wakaanza kula watoto wao. Amen. So kukawa na wamama wawili wakaenda wakaambia mfalme kwamba tulikubaliana kwamba tule mtoto wangu leo na kesho chakula huyu, na huyu imefika amekataa, amekwamilia wake. Kwa hivyo mfalme akasema ya kwamba ikiwa njaa hii haitaisha, jioni ya leo nitakata kichwa cha nani? Cha nabii Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mfalme alienda kwa Elisha, Elisha alimwambia kwamba kufikia kesho wakati kama huu chakula itakuwa inauzwa bei rahisi katika lango ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli hakika wakati kama huo Biblia inasema ya kwamba chakula kiliuzwa bei rahisi, maana jeshi la Washamu ambalo lilikuwa limezunguka mji wa Israeli wa Samaria lilifanya nini? Lilikimbizwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo chakula kikapatikana kwa bei rahisi Katika lango la mji. Kwa hivyo unaona ya kwamba hata wakati wa korona yaweza kuwa kuna mambo mengi ambayo tunaona ni magumu, lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu yeye ako na uwezo wa kufungua milango ambao mwanadamu hawezi fanya nini? Hawezi funga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mlango wa hapo ukifunga, Mungu anaweza fungua mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Elijah alilishwa na ndege jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisha na hakulisha chakula hivi, alimpa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Katika jangwa wana wa Israeli walilishwa nyama kwa miaka 40 na kupewa chakula cha malaika. Biblia inasema mana ni chakula ya malaika kwa miaka 40. Kwa hivyo hata sisi ambao tumeokoka, Mungu anaweza sababisha tukakula kwa njia ambazo sisi hatuzielewi. Haleluya. Kwa hivyo wale ambao tunamcha Mungu, ni wakati wetu wa sisi kuweza kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Biblia inasema kwamba kwa kila jambo na kwa kila hali tukaweze kumshukuru Mungu, maana shukrani ndio njia moja ya kuonyesha kwamba Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Nataka tusome katika kitabu cha Hesabu ama Numbers. Hesabu mlango ni wa 23. Ilikuwa wakati ambapo Balaam aliambiwa na Balak ya kwamba akaweze kulaani wana wa Israeli. Kwa hivyo Mungu akamtumia Balaam kusema hivi, mstari wa 19, ya kwamba Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anaambia Balak ya kwamba wana wa Israeli nimewabariki. Hakuna laana ambayo unaweza zungumza inaweza affect hawa. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi ambao tumeokoka, ikiwa Mungu alisema kwa mapigo ya Kristo tulipona, hakuna ugonjwa unatutisha. Haleluya. Ikiwa Mungu alisema hata tukipitia katika uvuli wa mauti, bonde la uvuli wa mauti, ako pamoja nasi. Tunajua kwamba katika kila hatua tunaenda tuko na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walijaribu kumwamini Mungu wakati kulikuwa na changamoto, waliona Mungu ni mwaminifu. Unapoona Meshach, Shadrach na Abednego katika kitabu cha Danieli, waliambia mfalme Nebukadneza ya kwamba sisi hatutainamia sanamu yako. Tunajua kwamba Mungu wetu anaweza kutuokoa, na hata ikiwa hatatuokoa, na ijulikane ya kwamba hatutaabudu sanamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tuseme ya kwamba licha ya ugonjwa ambao upo, licha ya watu kuingiwa na hofu, sisi hatutaogopa. Maana Mungu wetu ako na uwezo wa kutuokoa. Mungu wetu ako na uwezo wa kutulisha, ako na uwezo wa kutulinda. Kwa hivyo sisi si wafungwa tena wa uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa Mungu amenena ya kwamba yeye hasinzii wala halali, anawaangalia wale ambao wanampenda, sisi tunaangaliwa na Mungu usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe. In fact hata Bible inasema ya kwamba Yesu akaambia wana, akawa anahubiri akisema ya kwamba hata ndege kule kichakani hawezi anguka bila Mungu kujua. Haleluya. Na nywele za vichwa zetu Mungu anazijua hesabu. Hata wewe ukipoteza nywele ukianza kuwa na kipara, anajua ya kwamba leo amepoteza sita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema ya kwamba yeye, sisi ni wa maana sana kuliko ndege. Haleluya. Kwa hiyo tuache kuweka imani yetu kwa vitu ambavyo haviwezi kutulinda. Maana hili janga la korona, hata mataifa ambayo yako na utajiri limewashinda. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni Mungu peke yake anayeweza kubadilisha hali ngumu. Haleluya. Kwa hivyo sisi tutazidi kumwamini Mungu, maana yeye ni mwaminifu. Amen. Vile Biblia inasema ya kwamba amenena hata litenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amezungumza.
Inamaanisha kwamba hawezi kaa chini akasema kwamba nilisema hii maneno kama mambo ni mazuri, na kwa sababu mambo ni mabaya, sasa wacha nibadilishe. Haleluya! Mungu wetu ni mwaminifu, ikiwa amesema atatenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Waibrania. Waibrania mlango ni wa 10 mstari wa 23. Waibrania mlango wa 10 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: na mlishike sana ungamo la tumaini lenu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ambayo tunayakiri, yale mambo ambayo tumefunzwa ya kwamba Mungu ametuahidi, tuyashike. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo hayakuzungumzwa tuyashike wakati wa raha, hayakuzungumzwa tuyafurahie wakati hatuna dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema haya maneno tuyashike hata wakati tuko na changamoto, tuyashike hata wakati inaonekana kwamba ni ujinga kuyashika. Bwana Yesu asifiwe. Tuzidi kuamini Mungu hata kama inaonekana kumwamini Mungu ni upumbavu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba sisi ambao tumeokoka ni wale ambao watavumilia kwa imani ndio watarithi ufalme wa Mungu. Na ahadi za Mungu saa zingine zinahitaji mtu kuvumilia kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuvumilia kwa imani inamaanisha nini? Unamwamini Mungu kila mara, hata kama inaonekana yale ambayo unatarajia hayaendi vile, hayakuji vile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes ama wakati mwingine zile changamoto ambazo sisi hupitia ndizo hudhihirisha kama kweli tunamwamini Mungu ama hapana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati kazi iko, una pesa, hawezi mgonjwa, ni rahisi kuambia mtu brother have faith. Haleluya. Dada, jitie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu wetu ni mkubwa. Amen. Pengine uko na relative anakupigia simu Nairobi, ndugu, huku kumekauka, hakuna chakula, hakuna. Unaambia ndugu, jitie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mkuu. Ngojea mfuko wako uingie mashimo sasa. Haleluya. Ukiamka asubuhi haujui utakula nini. Wapendwa, hapo ndipo kumwamini Mungu kunakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unajua maana ya kumwamini Mungu. Haleluya. Imani hudhihirika wakati mtu anaenda kutenda mambo kinyume na vile ambavyo hali ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. By the way, wakati huu wa corona kuna makanisa yanakuwa na kuna yale yanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa yanapata washirika, kuna wachungaji wanapata wafuasi na kuna wale wanapoteza. Maana kama wewe ni pastor na umeogopa, unasema kwamba sitaenda nitashikwa. Haleluya. Basi kondoo wako wanakosa chakula, watatafuta penye kuna chakula inapeanwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sisi tutazidi kuhubiri Injili, maana Paulo alisema na Injili ihubiriwe kwa majira na hata wakati wenye si wa kuhubiriwa. In season and out of season. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi, Mungu ni mwaminifu hata wakati ambapo inaonekana haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niwatie moyo, niwaambie kwamba si upumbavu kushika ahadi za Mungu. Amen. Licha na kuosha mikono, licha na kuvaa wanasema barakoa. Licha ya kuvaa hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kusanitize mikono. Yafaa ujue kwamba imani yako sio kwa hiyo vitu. Maana kuna wale wanavaa wanatenda na ni wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi imani yetu iko katika Bwana, ya kwamba hizo vitu zikikugusa na umejazwa na Roho Mtakatifu zinakufa. Haleluya. Maana wewe umejazwa na Roho Mtakatifu, umejazwa na nguvu za Mungu, nguvu za uponyaji. Haleluya. Tusome Timotheo wa pili, mlango ni wa pili mstari wa 13.
Biblia inasema hivi: shika kielezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia. Nimechukua mstari mbaya, ngoja kidogo tu. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili mlango ni wa pili mstari wa 13. Biblia inasema kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe, mtendakazi anayekubaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi ambao tumeokoka, hata sometimes ukipoteza imani, jua kwamba Mungu ni mwaminifu. Hali hubadilika, watu hubadilika, lakini Mungu habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inafaa ujue ya kwamba Mungu si mwanadamu ambaye anakosa kutenda yale ambayo ameahidi. Yeye si mwanadamu ambaye anabadilika badilika, lakini Mungu ni mwaminifu. Akisema ya kwamba hata katika shida ako na sisi, hata katika changamoto yupo. Bwana Yesu asifiwe. Amini ya kwamba yupo, na unapomwomba amini ya kwamba anakusikia. Haleluya. Mara mingi shetani hutaka kutuonyesha kwamba Mungu hasikii maombi yetu. Hata sasa anakuambia kama angekuwa anasikia pastor fulani, bishop fulani, angegonjeka. Haleluya. Na wewe ni kamshirika tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kamshirika tu. Unajuaje hutagonjeka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nikwambie kwamba vyeo kama askofu, vyeo kama pastor ni vyeo vya kihuduma. Haleluya. Ni kipawa ambacho mtu anapewa. Haimaanishi kwamba huyu mtu ana imani kubwa kuliko watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Inamaanisha kwamba huyu mtu ni nafasi ya kutumika ambayo Mungu amempa. Kwa hivyo waweza kuwa mshirika, lakini unamwamini Mungu kuliko hata askofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo unapojua kwamba Mungu ni mwaminifu, usife moyo kumuomba, usife moyo kumtumainia. Kwa hivyo uombe bila kuhesabu ni mara ngapi ambapo umeomba. Useme ya kwamba niliomba jana mara 3, leo nimeomba mara 6, leo mimi siombi tena. Haleluya. Omba, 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 zidi kuomba. Haleluya. Kwa maana Mungu yeye, unapozidi kuomba, Yesu alisema ya kwamba yeye, ikiwa yule mama ambaye alienda kwa hakimu mwenye si wa haki, ali Kristo, tukimwomba Mungu kwa bidii, Biblia inasema Mungu atatuletea haki yetu kwa upesi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili Mungu akazidi kukutendea mema, lazima ujitie moyo katika maombi, uliamini neno la Mungu na ulifanyishe kazi. Na wale ambao hawajamjua Kristo, yafaa ujue ya kwamba mtu ambaye hana Kristo, hajaokoka, huyu mtu afurahia ahadi za Mungu, afurahii haki za Bwana, afurahii ulinzi wa Mungu. Amen. Maana Biblia inasema kwamba wale ambao wameokoka ndio wana wa Mungu, wanafanyika warithi na Kristo. Haleluya. Kwa hivyo ikiwa hauna Kristo, wewe si mrithi wa ahadi za Mungu. Wewe hauwezi furahia ulinzi wa Bwana. Hii ugonjwa itakupata tu. Haleluya. Maana hakuna mwenye anakulinda. Lakini ukiwa na Kristo ndani mwako, wewe uko sure ya kwamba Mungu ako na wewe. Na hata ukipata changamoto unajua kuna Mwokozi. Haleluya. Kwa hivyo ningetaka kusema kwamba ikiwa hujampokea Kristo, ningetaka nikaweze kuomba na wewe, ukaweze kupeana maisha yako kwa Yesu, familia yako ikaweze kubadilika, kazi yako ikaweze kubadilika, maana Yesu ndiye huja kurekebisha vyote ambavyo shetani ameweza kuviharibu. Tukaamini na tuombe. Nataka tu kama hujaokoka ukarudie hili ombi. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, najua mimi ni mtenda dhambi. Siku ya leo ninaomba Mungu ukanisamehe na kukubali Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu. Roho Mtakatifu ukaweze kuniongoza katika safari ya wokovu. Kwa Yesu Kristo nimeomba. Baba, nakushukuru kwa wale ambao wamekupokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yao. Ninaomba Mungu ukaweze kuwainua na ukaweze kuwahifadhi, ukawapiganie changamoto ambazo wanapitia Bwana, ukaweze kuwasuluhishia.
Mahitaji walio nayo Bwana ukaweze kukutana nayo. Nira zote za giza juu ya maisha yao tunazivunja katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukawainue, wacha wakaone ukuu wako na utukufu wako ndani ya maisha yao. Tunaliombea pia taifa letu, nchi ya Kenya. Tunaomba ya kwamba Mungu ukaweze kubariki viongozi wetu na hekima itokayo juu mbinguni. Mioyo yao Bwana ikashawishika ya kwamba ni wewe unaweza badilisha hali ambayo iliyopo. Hata wale ambao ni wagonjwa hospitalini, Bwana ukaweze kuwaponya na ukaweze kuwahifadhi. Tunaomba hata wale ambao wanapitia changamoto tofauti ndani ya nyumba zao, changamoto za kikazi, za kifedha, changamoto za kiafya na mahitaji mbalimbali ambayo watu wako wako nayo, ninaomba Mungu ukaweze kuwasaidia. Wewe ndio mfariji mwema, wewe ndio Bwana mkuu wa vita, wewe ndio unaweza badilisha hali ngumu hata katika maisha ya watu wako. Tunaomba Mungu ukaweze kuwatendea kulingana na mapenzi yako. Tunaombea hata pia dhehebu letu la Assemblies of God na makanisa mengine yote katika nchi ya Kenya. Bwana, wacha mlango ukafunguke ili watu wako wakaweze kupata nafasi ya kujumuika pamoja kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu.